Right, time nyingine tena tunakutana kupitia Clouds Digital. Asante kwa kutuchagua. Ipokee nyingine nzuri kutokea kwa kiungo kingine kizuri na muhimu kwenye Trace Music Awards ambazo zilikuwa zikifanyika Tanzania, Zanzibar. Seven Mosha, habari yako?
Salama za kwako.
Hongera na pole kwa kazi nzito.
Asante sana.
Umekuwa ukifanya kazi nzuri sana kwenye industry ya Tanzania. Tuanzie kwenye Trace Music Awards ambayo ndo kitu imetuleta hapa. Wakati inakuja, najua kila mtu alikuwa ana mawazo yake, ana cha kwake cha kusema. Wakati Trace Music Awards inakuja, na wewe ni miongoni mwa watu wameipambania sana industry ya Bongo kwenda international, uliipokea vipi? What was your thoughts?
So with Trace nilianza nao tangia mwanzo baada wao kufanya event yao ya Rwanda, ambayo ndio ilikuwa kati ya kwenye board ya advisory opportunity walikuwa wanatakiwa kuendelea Rwanda, to be honest. Lakini mgogoro wao between Rwanda na DRC ikawa force waangalie sehemu zingine. Na nakumbuka wakati huo walikuwa wanaangalia Ivory Coast. Ivory Coast, nika reach out to Olivier Luchez, nikamwambia, "Listen, why don't you do it in Tanzania?" Maswali yalikuwa mengi sana. We've never hosted such an event like this before. Lakini akaja akakutana na Minister of Tourism wa Zanzibar, wote wakakubaliana kwamba we move. Tukafanya recce, in meaning kwamba wakaenda kuangalia in terms of logistics, magari kwenda kupata hoteli ambayo itaweza ku accommodate artist, ndege ambazo zinaingia, maanake kwa kuna ugeni mkubwa sana. Yani labda nyie mliona tu upande wa artist, lakini upande wa summit vile vile kulikuwa kuna a lot of investors ambao walikuja kwa mara ya kwanza, ambao wanatakaga comfortability fulani kwamba ndege yao kwamba hiyo inakuja directly, wao wametoka UK, wametoka France, wametoka US, things like that. So anyway, from there on, I was very excited siku ambayo tumesign contract, ndo maandalizi yakafanyika mpaka now we're here.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ilikuwa wazo, sasa ni wazo ambalo limefanyika. Nipitishe kwenye kufanyika kwake.
Kufanyika kwake baada ya sisi ku sign contract na the government of Zanzibar, collectively sasa ndo tukaanza kutafuta sponsors ambao wa sponsors wetu wakuu ndo akawa Diageo under brand yao Johnnie Walker, alafu na Airtel na sponsors wengine wadogo wadogo, and then from there ndo mambo yote yakaanza kufanyika, yeah, the nominations na nini, the team kuja na nini, ku prepare summit, watu gani wataongea, wanatoka wapi na vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania, kwa hiyo I'm sure kutakuwa kuna challenges ambazo unexpected. Zile ambazo tulikuwa tumesha cover every place, hizi sasa zinatokea right on spot. Ilikuwa ina changamoto kiasi gani, na pengine kwenye hizo changamoto serikali inaweza kufanya nini ili wanavyokuja next time zisiwepo?
To be honest, mwanzoni kuanzia tunavyoanza ile tarehe 22 watu kuja mpaka tarehe 25, maanake summit ilifanyika tarehe 24 na tarehe 25, it was smooth. Watu walioingia, naweza kusema services ambayo tumepata kutoka kwa government, unajua, in terms of clearance and permits na nini, visas, kuhakikisha kwamba kila mtu inakuwa easy wao kuja. It was really nice. Alafu watu ambao waliingia, ambao wamekuja, naweza kusema watu kama 120 walikuwa hawajawahi kufika Zanzibar kabisa. Yes, mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza
Na these are heavy hitters, yani unajua ni investors ambao wanafanya real estate, they buy islands, tech companies na nini, wana expand area zao kwenye businesses. Kwa hiyo I was very excited kwamba wamekuja na wakashare information yao. Challenges zilikuja wakati wa event yenyewe. Na ni sio kwamba labda it's something kwamba walikuwa yani hawajajitayarisha. Walikuwa wameshaweka kambi hapa kama wiki 2 kuangalia tide inaanza kupanda saa ngapi, yani upepo na nini, vitu vyote walikuwa wameconsider, lakini unajua ya Mungu mengi, yeah. Kwa hiyo challenges wakati huo ndo ikawa a lot. Hawa watu wa Trace, Olivier mwenyewe ametokea kwenye island ndogo inaitwa Martinique. Kwa hiyo sio kwamba ni mara ya kwanza yake kufanya
kufanya event kwenye
by the beach kwenye island and stuff like that. But sasa challenges kama hizi zinatokea, and wao kwa Trace what inasimamia ni kwamba event ya Trace inatakiwa kuzunguka Africa, maana it's an African event. Kwa hiyo most of them hawapendagi, yani wanapendelea kufanya outside. Kwa hiyo kama tunatofautisha culture by culture, kama unaenda Tanzania, unaenda Zanzibar, They wanted open space ili watu waone kabisa this is Zanzibar. Wakienda Ivory Coast, the beauty of Ivory Coast, ndo tuna promote culture yetu. Wakienda Ghana, the beauty of Ghana, unajua nini. So ideally wangetaka kufanya event nje, lakini vile vile saa ingine ukikuwa kuna challenges kama hii, unaanza kuona kabisa siku mbili tatu, manake walianza kuona hizi challenges siku mbili tatu. Kwa hiyo kama tungeweza kuwa na a place ambaye inaweza ku accommodate issue itoke, yeah, indoor, manake tunashukuru Mungu mvua haikuanza kunyesha, yeah, manake at the moment is rainy season. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kama you have an option, unaanza kuwa risk inaanza kuwa very less.
Na kuelewa kwamba unaenda kule ambako Diamond aliongelea kwamba we need to have arenas kwa sababu labda zingeweza kuwa kama zina stand up backup ama zingekuwa zina stand kama first look ya watu wanataka kuja kufanya nini, si ndio?
Yes.
Nimeona msemaji wa serikali amesema amelipokea hilo kutokea Trace na atalifanyia kazi. What else?
I would say ni, to be honest, yani for the support ambayo tumepata kutoka kwenye serikali ya Zanzibar, I wouldn't say much. Mimi sana sana ningeenda kwenye upande wa labda wa Tanzania, like, and not kwamba labda niseme sijui wasanii au sijui wananchi and stuff like that, but media. Media, this is something ambayo it's a highlight, is very supportive na nini. Watu wakijitahidi kwenye issue zao, especially kwenye upande wa artist. Unajua tuna ile issue kwamba tunamwona Mnigeria labda anafanya concert or two, unamwambia msanii wetu mmoja, "Ah, kwa nini hujafika O2 na nini?" Au unajua unamwona msanii labda ana, I don't know, like yani we like comparing sana kwenye upande like wale ambao wameshafanikiwa. Wao wameanza siku nyingi, economy yao iko tofauti. Wa Nigeria wana representation kote duniani. It's easier for them. It's harder for Mtanzania kufika kwenye level ambayo wasanii wetu wengine wameshafikia, the likes of Diamond na nini. Ni kualizia working at a record label, I know how hard he had to work kufikia ile eneo lake. Unajua tukiongea lugha na nini, we have so many challenges which are against us. Kwa hiyo ukimwona mwenzako amepiga hatua, let's not take them down, let's not compare, let's support. Unajua, that kind of thing. So mimi sio serikali wala nini, ni wananchi.
Na kwa sababu umeamua kuiweka sawa, na mimi ningependa kujua ilipokelewa kwamba platform ulioileta ama platform ambayo umepambana kuileta imekuwa too much big to the level labda wasanii wetu walikuwa wamepanic ama wameipania, so hawakufanya to that level kwa jinsi ambavyo hii audience inasema. You were there, you saw it, na the good stuff ni kwamba umekuwa pia kwenye stage kubwa to that level, umeona what really happened kwa wasanii wetu.
To me, wasanii represented so well. Show inatoka on Wednesday na mtaona. Mi nimeona show is just like, I am so proud ya wasanii walivyo pull up kuanzia entry. Yani they took over. Yani this is our country, we know how it's done. We just needed the opportunity. Ndo walichoonyesha. We just needed that shot. Lakini yeah, I was very happy with that. Kwa hiyo yani sielewi mtu gani anasema kabisa our artist hawaku represent vizuri. No, it was amazing. Na kwenye show ambao utaiona on Wednesday at Trace, Tanzanian, we dominated kwa hali kubwa mno. And this is na watu wengine ambao labda waliogopa labda kuja and stuff like that, kuattend na nini. Unajua tunapendaga kutumiaga hii neno global, international. Mimi naisikiaga sana, "Madam, mimi nataka kwenda international, nataka kwenda global, nataka kwenda international." Yani kila msanii ananirushiaga. This is what it takes to go global. This is what it goes to take international. And I'm happy kwamba wasanii wote ambao wanafika kwenye ule mchakato kwenda kule, they came and they represented, they see. So this is global. Yeah.
Na uhakika hii itakuwa cleared na hakutakuwa tena more stories. Chochote unatamani kushare na sisi au this time usishare na sisi, share na wasanii wa Tanzania kwa sababu unaleta platform za international na ni kubwa that level. Talk to them.
So to me, nataka kusema kabisa my mission ni I'm an ambassador of Bongo Flava.
My mission ni kuhakikisha kwamba Bongo Flava inafika sehemu ambayo the other genres zimefika. That's my mission. Nimeanza na hii Bongo Flava Festival itakuja, documentary ya Bongo Flava, accreditation inaleta vile vile. Accreditation ni wakati labda msanii, labda nikisema nitatumia wasanii wetu ambao wako hapa, Jux au Nandy, kwenye ulimwengu wa major labels, ukisema kabisa Jux au Nandy is a number one star, labda amesell a lot of records. The first thing wananiuliza mimi ni kwamba amefika platinum au amefika gold. Hizo ndo lugha ambazo wanaongeaga. Hatuna Tanzania. South Africa wanayo, Nigeria wamesha sign, wanaipata in September, Kenya wanaipata in December mwaka huu. I've applied niipate for Tanzania in September. Kwa hiyo itakuwa kabisa mtu akishinda na nini. So
Sasa huyu amefika platinums. Huyu ameuza gold.
platinum is gold, is double platinum, is triple gold, vitu kama hivyo.
Kama mbele, kama tuko bongo manika. Motisha sana madam.
Asante sana. So these are the moments. So I'm open to work with all the artists, all the creators, all the presenters, media ambaye they are with me in this cause. Na wengi wao I communicate with a lot of artists. Kwa hiyo wale ambao nafanya nao kazi tayari they know, lakini I'd like to thank because watu ambao ni powerful sana kwenye hii narrative ni watu ambao they do management, kwa hiyo managers wote ambao wanafanya creative producers wote, nyie media ambayo I'd like to personally thank you guys and all the other media ambao wamekuja mstari wa mbele from day one to support and keeping it positive, manake that's what we need. So whoever is ready to work to push the movement mpaka Bongo Flava tufike kwenye ile level, please welcome.
We in it. Asante sana kwa muda wako madam.
Asante sana.
Hai.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life!